Bwana, mambo vipi fansi, lakini pia mashabiki kwa ujumla, niwakaribishe sana katika sehemu yako hii hapa pendwa kabisa, ambayo utaweza kupata update zote zile ambazo wewe haujawahi kuzipata, lakini pia mchanganuo wa kwenda shule kutokana na kila kitu ambacho star angeweza kuongea, lakini pia angeweza kuandika. So bwana, mimi ni PinkLion, Simba wa pinki kabisa, na ili uwe wa kwanza kupata update zetu usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. E bwana, nikwambie tu kwamba Tanasha Donna Oketch Genius, yes Queen. Na huyu hapa bwana na majina mengi sana ya kibabe sana kutokana na vile ambavyo yeye kama yeye amekuwa akiendesha lifestyle yake, lakini pia the way ambavyo Tanasha Donna Oketch yupo ni kama hivi, yupo kwa ajili ya kucontrol, lakini pia kwa ajili ya kuongoza wenzake, ni kama kumanage, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakimchukulia Tanasha Donna Oketch as a one of the best female artist ambaye amekuwa na tabia nzuri sana, lakini pia amekuwa mtu wa kutaka kuigwa, kwa sababu kutokana na vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya, Tanasha Donna Oketch ana deserve kabisa kuwa mmoja kati ya watu ambao wanatakiwa kuigwa. So Tanasha Donna Oketch ameendelea kuwa mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa na hekima kubwa sana, lakini pia na kuzungumzia vitu ambavyo watu wengi wangetaka kujua maana yake ni nini. So Tanasha Donna Oketch, unaona kitu hiki hapa ni kama vile ameweza kumwandikia Diamond Platnumz Simba kutokana na zile situation ambazo yeye amekuwa akipitia katika mapenzi yake, lakini pia katika maisha yake. So Tanasha Donna Oketch aliweza kuachia picha, lakini ikimuonyesha kama vile yupo katika pozi fulani, lakini kama vile amekiwa amelala, lakini pia pembeni yake kukiwa kama vile kuna maji fulani hivi, lakini akaendelea kuweka caption ambayo ilikuwa inasema hivi: in life, akizungumzia katika maisha yako au ndani ya maisha yako, na kuendelea kusema kwamba it is important to know who you are. Yani ni muhimu sana kujua kwamba wewe ni mtu wa aina gani, wewe ni nani. So kila mmoja aliweza kuona pia jambo hili hapa, aliweza kuongea pindi pale ambapo aliweza kuambiwa kwamba yeye aliweza kulala na Diamond Platnumz, lakini pia akaweza kuweka na kusema kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao wanajitambua sana na anaelewa yeye ni mtu wa aina gani. Lakini pia akaendelea kusema kwamba know what you want, lakini pia akazidi kusisitiza kwamba lazima utambue kwamba wewe ni kitu gani ambacho unahitaji katika maisha yako. So na hapo hapo watu wengi wakaamini kabisa kwamba Tanasha ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimhitaji sana Diamond Platnumz, lakini pia amekuwa akihitaji kazi nzuri sana katika maisha yake. Lakini akaendelea kusema kwamba know the difference between what you getting and what you deserve. Lakini pia akaendelea kusema lazima ujue kutofautisha kitu gani ambacho umekipata, lakini pia kitu gani ambacho unahitajika kukipata. Alafu akaendelea kuweka hashtag ya alpha. So unaweza kuona maneno mazito sana kutoka kwa So Tanasha bwana pia amekuwa mmoja kati ya watu ambao wameendelea kutoa masomo makubwa sana katika jamii, na hivyo jamii lazima iwe makini sana na maneno ya Tanasha Donna Oketch, kwa sababu usije ukategemea kwamba Tanasha Donna Oketch angeongea tu kwa kurupuka ama angeongea tu from nowhere, but Tanasha Donna Oketch angeweza kuongea kutokana na kitu ambacho kingeweza kwenda. So Tanasha ni mmoja kati ya mabinti ambao wako very very smartly, lakini pia wana IQ kubwa sana ya kutosha, lakini pia amekuwa akifanya vitu fulani hivi ambavyo ni amazing sana. So unaweza kuona maneno ambayo ameweza kuongea Tanasha. In the life it is important to know who are you, know what you want, know the difference between what you are getting and what you deserve. So lazima ujue binadamu yote kwamba ni kitu gani ambacho kipo na wewe ni nani. Lazima ujitambue kwanza, lakini pia lazima uelewe kitu gani ambacho unahitaji katika maisha yako ama katika life yako, lakini pia lazima uelewe kwamba kitu gani ambacho umekuwa ukikipata katika maisha yako, lakini pia kitu gani ambacho umekuwa ukitakiwa kukipata, what you deserve katika maisha yako. Hivyo vyote ni vitu muhimu sana ambavyo Tanasha Donna Oketch pia ameweza kusema na fans na watu wote, lakini pia na mashabiki kwa ujumla. So bwana, lakini tuacheni Tanasha Donna Oketch azidi kufanikiwa, kwa sababu the way ambavyo amekuwa akiendesha lifestyle yake, lakini pia the way ambavyo amekuwa akipigania katika kazi zake, Katika maisha yake, basi ni kitu ambacho kila mmoja angeweza kujifunza kitu fulani kutokana na the way ambavyo Tanasha Donna Oketch angeweza kuishi. So Tanasha ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiongea vitu ambavyo vipo in reality na vipo katika vichwa vya watu wengi sana, kwa sababu watu wengi unajua wamekuwa wakikaa na wakiamini kabisa kuhusiana na swala la ukamilifu, hali ya kuwa watu wengi wamekuwa wakikaa na wakitaka kuwa pretend kwamba wao ni wakamilifu bila kujua kwamba kufanya kazi kwa bidii, kuwa na efforts katika maisha yako ndio kitu ambacho kingeweza kukufanya wewe uweze kukamilisha vitu vyako. So usitake kuwa kamili hali ya kuwa wewe haufanyii kazi vile vitu ambavyo wewe umekuwa ukitaka viwe kamili. So Tanasha ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakibelieve na wakiamini katika effort kuliko perfections. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kimekuwa kikimfanya Tanasha Donna Oketch awe mmoja kati ya watu ambao ni strong sana, lakini pia awe mmoja kati ya watu ambao wana deserve kupata vitu vikubwa sana ambavyo mtu mwingine ni ngumu sana kuweza kuvipata. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wako very very smart, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wanapenda sana maisha yake, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao pia wamekuwa wakifanya vitu vikubwa sana, na ndio maana Tanasha ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakipendwa sana na fans, lakini pia na jamii kwa ujumla. So bwana, pia Zari lazima uelewe tu kwamba ni mwanamke wa aina gani pia, lakini pia Zari ni mtu ambaye kusema za ukweli ama ni mdada ambaye yeye hapendaji sana masihala katika maisha yake, so asingeweza kutaka kuvumilia kwa chochote kile, yani mtu aje tu aweze kumletea vitu ambavyo havipo, yeye asingetaka na asingetamani kabisa kitu hicho hapo kiweze kuhappen kwa upande wake. Na ndio maana Zari ni mmoja kati ya watu ambao wameendelea kuwa wakali na ameendelea kuweka maneno ambayo ni ya utata sana, lakini pia akipitia mafumbo wale watu wote ambao wamekuwa wakimfuatilia sana Zari the Boss Lady, lakini pia watu ambao wamekuwa wakidependi na anybody else. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho Zari the Boss Lady amekuwa hataki kabisa mtu yoyote aweze kufuatilia maisha yake, kwa sababu Zari ni kama vile ameweza kupitia ups and down nyingi sana kutokana na maisha yake, lakini pia kutokana na mahusiano yake, na hivyo basi ameamua kama vile sasa hivi awe mmoja kati ya watu ambao wangeweza kutulia na asingetaka disturbance yoyote kutoka kwa mtu yoyote. Na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho Zari kwa sasa hivi amekuwa akikitamani sana, lakini pia amekuwa akikitaka kwa muda mrefu sana kuwa na maisha yake, lakini pia asiingiliwe katika maisha yake, lakini pia asiingiliwe katika maamuzi yake. Hivyo basi Zari amekuwa akitoa fundisho kwa fans, lakini pia kwa jamii kwamba wamuache na wasifuatilie lifestyle ya mtu, hivyo waendelee na maisha yake kama vile ambavyo Zari the Boss Lady amekuwa akiendelea na maisha yake. Lakini pia bwana Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wanastahiki sana pongezi kutokana na vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya katika industry yake, na kitu hiko hapo kimezidi kumfanya Tanasha Donna Oketch azidi kuonekana bora, na ndio maana unaona hata vitu vyake ambavyo amekuwa akivifanya vimekuwa vikisogea sana. So unaweza kuona nyimbo ile pale ya Lavi ambayo yupo yeye na Mbosso Khan, so imeweza kushika nafasi za juu, nafasi ya tatu katika East Africa Song Trending Songs Latest Music Video and Songs. So unaweza kuona ni kitu kikubwa sana ambacho wasanii wengi pia wangetamani wawe nacho, lakini pia ni moja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakifanya kazi kusema za ukweli ambazo zimekuwa zikivutia sana watu, na ndio maana kila kitu kimekuwa kikiwa bora sana kwa upande wake, na kitu hiko hapo kipo wazi sana kwa sababu siku zote bwana mpambanaji hachokagi, na siku zote ukifanya kazi kwa bidii, lakini pia ukihakikisha kwamba kila kitu ambacho umekuwa ukikifanya kina nia madhubuti, lakini pia ukionyesha kule kujitoa kiutu, lakini pia kwa kila kitu, basi kingeweza kukupa matunda kama yale ambayo watu wengine wasingeweza kutegemea wangeweza kuyapata, lakini wewe ungeweza kuyapata tu, kwa sababu lazima upewe kitu ambacho wewe umeweza kudeserve. E bwana, nina imani kabisa utakuwa umepata kile kitu ambacho Ulikuwa ukikisubiria, na hivyo pia nina imani kabisa utakuwa na vitu vingi sana vya kuweza kuzungumza, so unaweza kudrop comment yako hapo chini na kuweza kusema chochote kile ambacho una think kabisa kipo sawa. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. E bwana, mimi ni PinkLion.